Kubwa kwanza ninachokitaka arudishe kadi yangu ya benki. Kingine naomba haraka sana huko uliko wazungu ukinisikia, naomba urudishe ufunguo wangu wa gari. Usinitibue. Usinitibue, nakwambia. Nilienda Oman mpaka kuipata ile gari, hujajua nilifanya kitu gani. Niliongelea katika interview ya Oman ni jinsi gani nilichopata shida mpaka nikapata ile gari. Ninachokwambia Zungu, rudisha gari yangu, rudisha kadi yangu ya benki. Ole wako uko uliko nikikukuta, ama zako ama zangu, rudishe vitu vyangu. Sasa kasema ni bora akutane na nyoka kuliko Dalila. Sasa mimi namwambia mimi ni nyoka, naomba arudishe vitu vyangu, naomba arudishe vitu ambavyo nimempa. Kwanza kanitia hasara ni kubwa sana. Kwa sababu gani? Nilimpenda kwa dhati, lakini kumbe mzungu ni malaya. Mzungu wa kulala nje, sijui kuishinda mpaka saa 11 ya usiku asubuhi ndo anarudi nyumbani kwangu. Ye nani? Ye nani mpaka nimsamee? Sina itikadi ya kumsujudia mtu. Nimempa siku 3. Jana usiku nilivyomwambia naomba urudishe vitu vyangu, kanitumia message mambo. Mimi sikumjibu ile message. Naona ni pumbavu tu. Hana akili. Kwangu yule ni kiatu tu, kama unavyoingia chooni unakiacha pale. Nani? Ye nani? Ye nani? Ye nani kwangu?
Kazi sana Dalila.
Bado.
Sasa nimeamua kumfuata Dalila na tunataka tuyamalize ya vitu au tujue kitu cha undani zaidi kwamba kimetokea kitu gani mpaka kampiga mume wake na kagombana naye. Na Zungu tumemsikia jinsi gani alivyoongea, kalalamika sana na hayupo tayari kutoa msamaha kwa mke wake Dalila, na hatatuambia Dalila vitu gani ambavyo viliendelea. Huenda labda Zungu naye alikuwa minani ameongea vitu vyake kama yeye mwanaume, huenda labda mwanaume pia ndo ana makosa. Tumsikize Dalila pia naye ana kitu gani cha kusema, kwa sababu tusiwe tu tunampa maneno Dalila, tunamtukana Dalila, mwisho wa siku kumbe hana makosa yoyote, ni binadamu naye. Unajua kila binadamu tumeumbwa na makosa. Tumsikize Dalila tujue pointi yake ni ipi na kipi ambacho kilisababisha mpaka hagombane na mwenzake. Na tulikuwa tunategemea heri ndoa yao iwe na furaha na maisha yake yawe na furaha. Dalila, mambo?
Poa, niambie.
Safi, kwema?
Kwema kabisa, vipi?
Nimekutembelea. Nadhani utakuwa umeiona.
Nishaiona vizuri sana.
Shaona mwenzio amesema.
Nimeona vizuri sana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu, nipo salama, niko vizuri, nipo bie. Siku zote mwanamke jasiri, yani lazima kuna vitu vinatokea. Na nimeona mzungu, nilikuwa napenda sana kumuita mzungu, mzungu wangu. Lakini mzungu kanikera, kanikera, kanikera kupita kiasi. Na nilikuwa nampenda mzungu kupita kiasi. Lakini mzungu kumpenda mimi akawa ananionyesha vitu ambavyo sasa vya kunikera mimi. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Aliniaga anaenda kazini. Alivyoniaga anaenda kazini, mimi nikaitika sawa. Kipenzi changu, kama unaenda kutafuta haina shida. Nimekaa kuanzia asubuhi mpaka saa 10 nampigia simu, simu yake inaita tu. Imefikia saa 11 simu yake inaita tu. Nikamtumia message, kulikoni? Mbona hunipokelei simu yangu, kuna nini? Hajanijibu chochote. Mimi nikakaa zangu kimya. Nimekaa imefika saa 2, saa 3, saa 4 ya usiku. Saa 5, saa 6 ndio anakuja kunitumia message, niambie mpenzi wangu. Mimi siku saa 6 inaendea saa 7 ndio ananitumia message niambie kipenzi changu. Mimi sikumjibu chochote. Nilichofanya nimekaa zangu kimya, nikaendelea kupiga zangu usingizi. Imefika saa 8, saa 9 kasoro, nasikia mlango unagongwa. Nakuja kuchungulia, ni mzungu, eti mzungu anajiita mzungu. Kwanza hata ninapomuongelea najisikia kichefuchefu katika moyo wangu. Yaani mzungu ni malaya kupita kiasi. Mzungu wa kunisaliti mimi kutembea na rafiki yangu au kunichukulia rafiki yangu. Kwa sababu gani? Mimi sijakataa kama kamchukua mpenani, kamchukua rafiki yangu, bado hajanioa mzungu. Tulikuwa katika process za kufunga ndoa mimi na mzungu. Lakini mzungu kuna vitu ambavyo nilikuwa namfanyia, kumbe mzungu ananiona mimi taira wa akili, sina akili.
Mzungu nilimpenda kupita kiasi. Mzungu nilimfanyia kila anachokihitaji. Lakini jana au lini nimesikia vitu ambavyo anaongea. Ukitaka kitu kwa Dalila ufanye kazi sana. Kwanza akinisikia huko naomba arudishe vitu vyangu vyote nilivyompa. Nataka arudishe nini? Vitu vyangu vyote nilivyompa. Sijakataa. Nimempiga kweli kweli na nimempiga. Kwanza nimemuonea huruma kutokana na ngozi yake ya kizungu. Ngozi yake laini laini. Laiti angekuwa hey, angekuwa kama mimi Mwafrika kama mimi, aisa angeipatapata. Kwa sababu kaniharibia mambo yangu ni mengi, kanivunjia kazi zangu ni nyingi. Yaani kuuza uza viubuyu vyake na viukwaju vyake eti anifanyishe mambo ambayo mimi siyataki. Mimi nilimpa uhuru wa kufanya kila kitu, lakini asiniletee dharau anazotaka yeye. Kwa nini mzungu aniletee dharau?
Arudi saa 8 usiku.
Anarudi saa 8 za usiku, saa 11. Kwa sababu gani? Hivi ingekuwa ni wewe ungekubali? Nakuuliza.
Mwanamke wangu arudi saa 8 usiku.
Mwanamke wako arudi saa 8 za usiku au saa 11 unakubali? Naona itakuwa ni swali ni gumu sana.
Ingekuwa ni vigumu.
Ndio maana nikamkungunta. Ndio maana nikampiga. Na ana bahati sana yule jirani alokuja kumgombelezea kwa kweli. Sipendi, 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 sipendi. Ni kuna vitu vingi alivyoongea ni bora, kitu kilichonikera zaidi eti ni bora amsaidie nyoka kuliko kunisaidia mimi Dalila. Yaani mzungu hapo ulipo nakwambia wewe ni fala, kwangu hutii dosari yoyote. Kwanza nashukuru Mungu nimeachana na wewe. Sikuhitaji, na mimi nimesema sikuhitaji. Mimi ni mwanamke jasiri ninayejielewa, ninayejitambua. Kuna comment ni nyingi sana nimeziona. Watu wananiponda, huyu sio mwanamke. Mwanamke gani kaolewa na wanaume 7? Jamani, kila mtu ana upendezo wake. Ukitaka kuolewa na wanaume 10 ni wewe. Usiingilie maisha ya mtu anavyoishi. Usiingilie mambo ya mtu anavyoishi. Hata kama ukiolewa na wanaume 100 ni wewe. Hata kama ukichukua wanawake 10 ni wewe. Lakini siwezi kupapatikiwa eti Dalila kwa sababu kaolewa na mwanaume wa kwanza, wa pili mpaka wamefikia wanaume 7, eti nianze kumponda Dalila. Haiwezekani. Au nianze kumponda mwanamume mwingine au mwanamke mwingine, haiwezekani. Kitu kikubwa nilichokifanya hadi kumpiga Zungu kwa sababu ya umalaya. Zungu ni malaya kupita kiasi. Zungu imefikia stage natumiwa message na wanawake zake, we mwanamke gani unaongea kama sijui cherehani, we ni mwanamke gani, hufai, sisi ni modo sijui, yani wanaongea vitu vya ajabu ajabu ambavyo mimi sivielewi kwa kweli. Ninachomwambia Zungu, ukitaka kupambana na mimi ujipange. Yaani una bahati sana yule jirani yangu amekuja kukugombelezea.
Umesema Zungu arudishe vitu vyako ulivyompa. Umempatia vitu gani na vitu gani? Na Zungu amesema wewe ile jeuri yako ni kwa sababu ya pesa zako, labda ndio maana unamnyanyasa na unamdharau. Zungu anakwambia yeye ni mpole kama vile ambavyo wanavyoongea.
Kikubwa kwanza ninachokitaka arudishe kadi yangu ya benki. Kingine naomba haraka sana huko uliko wazungu ukinisikia, naomba urudishe ufunguo wangu wa gari. Usinitibue. Usinitibue, nakwambia. Nilienda Oman mpaka kuipata ile gari, hujajua nilifanya kitu gani. Niliongelea katika interview ya Oman ni jinsi gani nilichopata shida mpaka nikapata ile gari. Ninachokwambia Zungu, rudisha gari yangu, rudisha kadi yangu ya benki. Ole wako uko uliko nikikukuta, ama zako ama zangu. Sipendi ujinga. Na mimi nikopo nampenda sana mzungu, nimemfanyia mzungu vitu vingi sana, lakini mzungu kafikia stage mimi ya kunidharau mimi, kafikia stage mimi mzungu ya kuniona mimi fala. Kwa sababu gani? Laiti hata angekuwa ni mtu mwingine asingekubali. Fanya umalaya, lakini usimzahilishie mwenzako, usimbainishie mwenzako kitu ambacho unachokifanya. Fanya umalaya wako kisirisiri. Yaani unafanya umalaya mpaka unanionyesha dhahiri. Kwa sababu gani?
Kadi ya benki ilikuwa na shilingi ngapi benki?
Hela ni nyingi sana. Hela ni nyingi sana.
Shilingi ngapi?
Ya nini nikikutajia hutofaidika nayo? Wala kwanza unisaidiki chochote na wewe.
Haya, lakini isije katokea la kutokea baadaye tukaanza kulaumiana. Tunauliza ili tujue. Anaweza kagoma labda kurudisha kadi.
Ikawa ni kesi pia nyingine. Sasa tuambie tu ni kadi yako ina shilingi ngapi hiyo kadi ya benki uliyompatia?
Yaani siwezi kuongea kadi yangu ina shilingi ngapi. Nikija kukabwa, mimi nazurura, mimi natembea miji tofauti tofauti. Nikija kukabwa ili iweje? Siwezi kutaja kwenye kadi yangu kuna shilingi ngapi. Mimi natembea miji tofauti tofauti. Mimi natembea kila sehemu. Sasa nikikutajia na mamilioni au na matilioni katika akaunti yangu, ukinichinja huko barabarani na mipanga. Sasa hivi kuna panyarodi wametawala kila sehemu, panyarodi. Sasa sitaki.
Dalila ni mwanamke jasiri kama unavyosema, eh? Na unaogopa kusema akaunti yako hiyo uliyompa Zungu ina shilingi ngapi. Sasa tunataka tufahamu. Sasa hivi ni mwezi toka mulitoa ahadi hapa kwamba umepata faraja na utasahau machungu yote na atakuwa ni kipenzi chako na mume wako mtarajiwa na utafunga naye ndoa, lakini mkaishi hivyo hivyo bila kufunga ndoa kwanza. Ni hii yote kusomana tabia na mmesomana tabia na mmeshindwana.
Kwanza kabisa mzungu kaniingiza hasara ni kubwa sana. Mimi nilijiandaa katika shughuli yangu na niliahidi kwamba nitafanya shughuli yangu itakuwa ni kubwa. Lakini mzungu kanitia hasara, nimenunua vitu ambavyo najua nitakuja kufanya katika shughuli yangu, kanitia hasara, kanitia hasara kwa kweli. Ninachomwambia mzungu, kwanza arudishe vitu vyangu, ajipange. Ajipange, nampa siku 3 arudishe vitu vyangu. Sasa kasema ni bora akutane na nyoka kuliko Dalila. Sasa mimi namwambia mimi ni nyoka, naomba arudishe vitu vyangu, naomba arudishe vitu ambavyo nimempa. Kwanza kanitia hasara ni kubwa sana. Kwa sababu gani? Nilimpenda kwa dhati, lakini kumbe mzungu ni malaya. Mzungu wa kulala nje, sijui kuishinda mpaka saa 11 ya usiku asubuhi ndo anarudi nyumbani kwangu. Yeye nani? Yeye nani mpaka nimsamee? Sina itikadi ya kumsujudia mtu, sina itikadi ya kumpapatikia mtu. Atakaye niona na mfaa ndio huyo nitakayeishi naye. Lakini huwezi ukafanya vitu ambavyo unavitaka wewe eti kisa wewe ni mwanaume nikupapatikie. Sifanyi kazi hiyo, nasema sifanyi kazi hiyo. Nitabadilisha wanaume mpaka mwanzo mwisho. Sio ufahari wala sijivunii. Nimesema hivi, sitoweza mwanaume kunirudia saa 11 ya asubuhi eti kwa sababu yeye ni mwanaume. Sifanyi kazi hiyo. Narudia tena, sifanyi.
Lakini alikuwaga ameenda kazini.
Kazi gani? Kazi aliniambia anauza ubuyu. Ubuyu saa 11, saa 12 watu washafunga biashara. Kazi gani mpaka saa 11? Alafu kumbe kingine nikopo sijui mzungu yule kumbe anavuta bangi. Mzungu kumbe anakunywa pombe. Nilikuwa sijajua. Sasa na mimi pombe na mimi wapi na wapi? Bangi na mimi wapi na wapi? Ndicho kilichokuja kunishinda vitu hivyo. Mzungu analewa, mzungu anavuta bangi. Kwanza ajielewi leo, mzungu ni mtu wa wanawake.
Watu mpole vile na au umeamua kuamua tu labda na wewe kuyachafua labda kutokana labda na yeye ameongea vitu ambavyo vilimuumiza, umemnyanyasa. Unaamua labda na wewe kutoa vitu ambavyo tofauti na vile.
Katai. Siku zote kondoo akiinamisha macho yake chini, ujue kuna kitu mbele yake. Mzungu sikatai, mzungu ni mpole, lakini upole wake ni wa chini chini. Ukitaka kujua sasa huyu mtu yuko hivi, aisee, ingia katika ulingo huo ndio utajua huyu mtu yuko vipi. Mimi mwenyewe nilisema alhamdulillah, nimempata mwanaume aliyokuwa anajielewa. Kumbe nimeingia katika moto, nimevuka mkojo, nimekanyaga mavi. Wapi na wapi? Hajielewi yule kaka. Hajielewi. Hajielewi. Kwanza siendani naye. Mimi ni mkubwa afu yeye ni mdogo. Yaani sasa bora nimshiti. Kwanza ile flampeni aombe Mungu. Yaani anarudia tena aombe Mungu, yule jirani kaja kumtetea. Na nilikuwa nataka nimfeke kabisa kidole kimoja na panga. Aombe, yani ni si ni kitu gani kimeni, yani kuna huruma moja imekuja imeniingia, nisimnyanyase sana huyu mzungu. Ndio kilichokuja kumtetea, lakini mzungu kwa kweli kanikera sana. Alafu anakuja anaongea vitu vya ajabu ajabu. Eti Dalila sio mwanamke. Kwa hiyo nilimwambia mimi ni mwanaume. Mimi sijamwambia kama mimi ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Eti Dalila ni bora yani sijui ufanye fanye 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 nini? Yani anarefusha ile pua yake kama sijui kitu gani. Sasa ninachokwambia, ninachosema, Mimi kweli sijakataa, nimempiga mzungu kwa sababu ya maneno yake, kwa sababu ya mambo yake. Mzungu siendani naye. Siendani na mzungu. Kaongea vitu ni vingi sana, nimemsikiliza.
Mimi naona Dalila bwana ni kama unajitetea kwa upande mmoja. Sasa aliyopigwa na ambaye amepiga, yupi ambaye ni mwenye makosa?
Najua katika upande wako.
Kwa sababu yeye anasema hakuwa na mwanamke mwingine zaidi yako, ila bali anaona kwamba wewe una wivu sana, umepitiliza wivu wako. Ukimwona amesimama na mtu mwanamke tu ni shida. Ukimwona mteja wa kike kwenye anapouza ubuyu ni shida, kwenye biashara zake ni shida. Yaani unamletea wivu ambao umepitiliza na mpaka mwisho wa siku umeamua kugombana.
Hivi ni mwanamke gani ambaye atakuwa na akili ya utaira mpaka kumfuatilia mwanamume wake kazini na kumfuata anapofanyia kazi? Ni mwanamke gani ambaye anakosa kazi za kufanya na kuanza kumfuatilia fuatilia mwanaume? Ni nani? Kwa Dalila mimi ninavyojijua mimi, Dalila mimi jasiri, siwezi kufanya kazi ya kuzoa mkojo na mavi na mkono. Mzungu siwezi kumfuatilia. Mzungu kanionyesha mambo yake, karudi saa 11 ya asubuhi. Nampigia simu tangu saa 2 ya asubuhi alivyoondoka tu nyumbani. Nampigia simu, vipi kipenzi? Simu haipokelewi. Saa 11 ndo anakuja kuniuliza, kipenzi vipi uli? Vipi nifungulie mlango? Nani amfungulie mlango? Nikamtolea kibeti ya asubuhi.
Saa 11,
Wewe ungekubali?
saa 2 ya asubuhi ametoka narudi saa 11.
Yaani kaondoka saa 12 ya asubuhi, anarudi saa 11 ya asubuhi ya usiku, ya asubuhi ya kesho yake. Hivi nani atakayekubali? Najua kuna watu watasema najitetea, mimi sijitetei. Mimi sijitetei, naongea kitu ambacho kipo na kitu ambacho kimenifika mimi na mzungu. Nilimpenda vibaya sana mzungu, na ndio maana nikatangaza, na ndio maana ukaja kwangu nikakwambia huyu ndio mwanaume nilompata alokuwa sahihi kwangu. Kumbe yule mwanaume naye alinificha, ana vitu vyake vya ajabu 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 ajabu. Mzungu sio mtu, na mimi narudia, mzungu hata nikikutana naye vipi nitamwagia matope barabarani. Yaani nitamwagia matope kwa sababu ya vitu ambavyo kaniwekea kitu ambacho katika nafsi yangu, kitu ambacho cha kuniumiza sana. Kaniumiza vibaya vibaya. Kwanza kanizalilisha. Unajua kanizalilisha. Wewe siku mbili tatu mmetangaza ndoa, alafu kesho yake anakuja kukuletea vitu vya ajabu ajabu. Yule alikuwa hana nia ya kufunga ndoa na mimi. Mzungu alikuwa yani alikuja kwangu kwa sababu ya vimia mia vyangu. Ndivyo vilivyomponza. Shanielewa? Yaani alitoka kwao huko, kajua Dalila ana vimia mia, tutakusonga ugali wetu na mlenda. Kajua nishapata mwanamke wa kunilea. Mimi silei mwanaume eti. Katafute na mimi nikatafute, tukija tunapiga mahesabu tunapeleka kwenye akaunti, siku zimeenda. Shanielewa? Lakini eti wewe unakuja kunitumia, yani kupitia yani unapitia kisogoni mwangu. Unaniangalia huyu mwanamke kalala vipi? Mimi ni mwanamke jasiri. Huwezi kunipeleka peleka unavyotaka wewe. Huwezi kunibabaisha akili yangu. Masalani
Mzungu anasema huenda wewe alijua labda wanaume ndo wana matatizo, lakini wewe ndo una matatizo. Yaani hao wanaume 7 ambao umeachana nao, hizo ndoa 7 ambazo umeachana nao, kwamba wanaume wa nyuma ndo labda walikuwa na matatizo, lakini amegundua kabisa kwamba wewe ndo mwenye matatizo, na anasema labda huenda akili kidogo hazijakaa sawa kutokana na maisha ambayo nyuma umepitia huko Oman.
hivi mtu ambaye hana akili anakaa hivi chini anaongea? Mtu ambaye hana akili. Nadhani ningekuwa naokota mavyuma mavyuma huko barabarani, ningekuwa natembea naongea peke yangu barabarani. Nasema hivi, mimi ni mwanamke najielewa, na kule nilipoenda kufanya kazi nimefanya niko vizuri na akili zangu timamu, najielewa mwanzo mwisho. Ni kitu gani ninachokifanya. Mzungu alikuja kwangu kwa maslahi yake. Ndicho kikubwa kilichomuingiza kwangu. Alijua nikipita na kile KST barabarani najua nishapata mwanamke. Atafute, kutafuta kuna mambo mengi. Yaani atafute. Sio unahangaika hangaika tu na kukimbilia kimbilia kulelewa na mwanamke. Na nikasema hivyo. Sina itikadi mimi ya kumbembeleza mwanaume au kumpapatikia mwanaume anavyotaka yeye. Sina itikadi hiyo.
Wewe unahisi upo sawa kweli kwa sababu ndoa tu ni mumeishi kama mwezi mmoja, Tangia tu, yani ni mwezi mmoja tangia hapa tuweke hii ripoti kwamba mnaenda kufunga ndoa, mnakaribia kuoana, ni mke na mume. Lakini ina maana ni mwezi sasa, lakini mambo yamevurugika. Lakini kwenye mahusiano yenu mna kama miezi mingapi?
Katika mahusiano tuna kama miezi 4 hivi 5. Lakini hakuna mwanamke yeyote atakayekubali mwanaume wake au anatembea na wanawake alafu na yeye anajua kabisa huyu mtu anatembea na mtu fulani.
Ina maana miezi yote hiyo alikuwa safi tu, lakini hii siku mbili.
Alikuwa safi. Siku mbili tatu kapata vimia mia vyangu navompa, shika mpenzi wangu, ukiona biashara imekuwa mbaya ununue ubwabwa 1500 ule, kumbe ana meki. Mimi nampa na anaenda kuhonga. Mimi nampa na yeye anaenda kuhonga kwa anapojua yeye mwenyewe. Sasa ninachosema hivi, na akili zangu timamu, najielewa. Sio kwamba mimi ninavyoongea ongea mnavyoniita sijui naongea ongea, mimi siongei ongei sana. Kwanza ukinikuta nimekaa mimi ni mtu ambaye niko serious sana. Sio kama mnavyofikiria nyie. Sio kama mnavyofikiria nyie mwanamke gani anaongea ongea. Hakuna mwanamke anayependa kwamba kunyanyaswa. Hakuna mwanamke ambaye anapenda aishi maisha ambayo ya unyanyasaji. Hapana. Hata ingekuwa ni wewe mwanaume, mimi nimeenda kazini, nirudi saa 11 asubuhi, utajisikieje?
Dalila, nikuulize, kwa mfano Zungu angeenda kukushtaki sasa polisi kipindi ameenda kufuatilia mambo ya matibabu, ingekuwaje?
Huo ni uamuzi wake. Huo ni uamuzi wake. Lakini hawezi kwenda kunishtaki mimi yule. Pale kwenyewe anaongea tu lakini bado ananipenda. Jana nikupe sasa siri moja. Jana kajishao kanitumia message mambo. Nimempiga na flampeni lakini kanitumia eti mambo. Ya nini sasa? Alafu mimi nilichokifanya nikamdharau, nikacheka tu. Mzungu bado ananipenda lakini mimi yule nitakataka kwangu simtaki. Simuhitaji kwa sasa zungu. Kwanza rangi haziendani. Yeye ana pua ndefu, mimi mweusi, wapi na wapi.
Dalila, unatuambia kwamba hawezi na alikutumia message kumbe, na wewe tayari ushaona kwamba ametukana. Sasa tunajiuliza kwa nini alikutumia message kwamba mambo na wewe kakaushia. Sasa tunataka tufahamu huo msamaha, na amesema hawezi kuomba msamaha.
Yeye ndio akasema hawezi kuomba msamaha. Kwani asiponiomba msamaha mimi mama yake, mimi baba yake, au mimi nani wake? Yeye ana baba yake, ana wazazi wake na mimi na wazazi wangu. Cha msingi ni kuheshimiana. Kingine kilichoniuma, nimempa milioni yangu 1 akaongeze katika msingi wake wa biashara ya ukwaju. Lakini milioni 1 ile alichokifanya ni kwenda kufanya mastarehe na wanawake mabaa. I say, kitendo hiki kinaniuma sana. Yaani mimi najenga, najua tunajenga, kumbe tunabomoa. Najua tunajenga, kesho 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 na kesho kutwa maisha yetu yanaenda vipi, nadidimia mimi chini. I say, mimi kwa kweli hapana. Nishasema hivi, hapana, mzungu ukinisikia ninachoongea, rudisha vitu vyangu haraka sana. Nisikufuate kwenye kichumba chako hicho, nadhani utanipeleka polisi. Utanipeleka polisi. Sitaki matatizo na wewe. Sitaki uhasama na wewe. Tuachane kwa amani. Hata tukikutana njiani, mambo poa, mambo yamekwenda. Lakini tusiwe na mabifu kupitiliza kiasi, hapana. Mimi nachokwambia, sinaga mimi kumwekea mtu bifu kubwa sana. Sina. Ninachomwambia mzungu, nadhani ataniangalia na atanisikiliza. Mimi sina bifu naye. Ninachomwambia anirudishie tu vitu vyangu, alafu aendelee na upumbavu wake wa kwenda kulewa baa na wanawake, kwenda kuenjoy na wanawake. Sasa sisi ambao hatujui kuenjoy, hatujui kula vitu vizuri, hatujui kuvaa vizuri, atuache hivi hivi. Hatujui kuvaa modo, hatujui kufanya nini, aniache hivi hivi. Na minguo yangu mirefu mirefu hivi, aniache hivi hivi. Sishindwi kuvaa anavyotaka yeye, sishindwi kuvaa mawigi, sishindwi kuvaa vizuri, sishindwi kumuonyesha kichwa changu kilivyo. Lakini kuna vitu ambavyo ananionyesha. Mimi najistiri, anaenda mbele kule unamkuta yupo na kimwanamke kimevaa tight ndi. Alafu mimi huku nyumbani ananiambia mke wangu usitoke bila kujistiri. Kwani mimi sina akili? Mimi sijielewi? Mimi najielewa vizuri sana. Lakini yeye ndio pumbavu wa akili, hana akili. Unampa mtu pesa afanye biashara, anaenda kufanya umalaya wake na kunywa kunywa mipombe. Hivi ana akili kweli huyo? Hana akili zungu, ni pumbavu na hata kuja kuipata hiyo bahati kama bahati aloipata kwa Dalila.
Mke shujaa.
Shupavu, mwanamke shujaa, najiamini popote pale napokwenda. Yaani hata ukiniambia mimi nichimbe mchanga, nachimba. Ukiniambia piga kokoto, gonga gonga kokoto, mimi kazi popote. Najua hii kazi inaniingizia, alhamdulillah, kazi yangu ya halali nafanya. Labda kazi zingine za kuuza mwili wangu, hizo ndio sifanyi kazi hizo. Lakini hata ukiniambia njoo upige tofali hapa napiga, njoo unikatie kuni nafanya. Yaani njoo unifulie nafua.
Hebu vaa miwani kwanza, naona inakuwa mizito sana mkononi hapo.
Miwani, yani nikivaa miwani ataniona nimekuwa mzuri sana kwa sababu mimi ni piskali.
Vaa.
Na watoto lakini mimi ni piskali. Hivi kuna wenzake
Kweli unapendeza. Wacha Dalila.
nacho, yani mimi leo nakupa ukweli wa mambo.
Tupe ukweli wa mambo.
Mzungu ni pumbavu kwangu. Mzungu ni fala kwangu. Yes, kaamua kunitukana na kuniambia ni bora akutane na nyoka kuliko kukutana na Dalila. Sasa mimi ni bora akutane na chui kuliko kukutana na mimi. Alikuwa hajui huyu ni moto. Ni moto.
Haya, unawaambia nini labda sasa hivi, kwa sababu comment tumeziona, watu wamesema kabisa kwamba walijua tu hii ndoa haitadumu kwa sababu wewe unaongea sana, na mtu akiwa anaongea sana afu mmoja mpole, lazima kutakuwa kuna mtu ambaye hataonewa. Huenda labda watu walishatabiri na maneno ya watu midomoni ikishatoka, basi ujue lazima kutakuwa na dosari kweli.
Yaani siku zote unaambiwa mdomo ni mbaya, sio uchawi. Yaani mtu akikuongelea tu ubao, yaani akikwambia tu mtu utakuwa Dalila, utakuwa hivi, hakuna kitu kibaya kama mdomo. Sio mpaka mtu akuendee kwa waganga akakuloge, hapana. Mdomo tu ni uchawi. Ushanielewa? Lakini ninachosema mimi, watu wengi walicomment kwanza hiyo ndoa haitofika hata mwaka, haitofika wiki, na kweli haijafika. Lakini yote kayataka nani? Mzungu, umalaya wake. Wao unanirudia saa 11, nimekupa milioni 1 tufanye biashara, unaenda kulewa na wanawake ili iweje sasa? Alafu ukija kuangalia hali ilivyokuwa ngumu. Laiti mimi ndo angekuwa ananipa pesa naenda kutumia na wanaume huko, angejisikiaje? Angejisikiaje? Sio kila mwanaume ni pumbavu au sio kila mwanamke ni pumbavu. Ninavyoongea hivi usiseme eti Dalila anaongea ongea. Mimi siongei ongei. Wewe unayesema Dalila anaongea ongea, wewe ndio unaongea, sio mimi. Mimi naongea kitu kilichokuwepo. Mimi naongea vitu ambavyo vipo na vitu ambavyo vinanipitia mimi. Sasa wewe mwenzangu na mimi unasema eti unaongea ongea sana. Mimi siongei ongei sana. Kushangaa wewe una comment eti Dalila anaongea ongea sana. Mimi naongea kwa vitu ambavyo vinanipitia. Naongea kwa vitu ambavyo navikanyaga mimi. Sasa wewe utanisaidia nini? Kila mtu na maisha yake. Kila mtu anaishi anavyotaka. Lakini kuishi kwa mzungu sio eti ndio niwe na nyong'onyea. Hapana. Kakuta mwanamke aliyokuwa mzuri, nitakiwa na uwe mzuri. Hata kama unafanya, sijakataa hakuna binadamu aliyokamilika. Kila binadamu ana mapungufu. Unapofanya jambo lako au unapofanya umalaya wako, fanya usimuonyeshe yule aliyokuwa nyumbani. Fanya usimuonyeshe mume wako. Unapofanya umalaya, fanya kwa umalaya wako kwa adabu. Hata angekuwa ni mwanamke wa aina gani, lazima tu angemuuliza. Unapoulizwa bwana kwa nini, mjibu basi kwa ustaarabu. Ananijibu anavyotaka wewe. Wewe nani? Wewe unaongea ongea sana. Tatizo ushakuzoea kuongea ongea kwako. Ndio nimeshikwa na hasira nikachukua ile flampeni pa kijutu chenyewe hakina nguvu. Laini mwili wake laini laini. Mimi nakula ugali wangu wa dona kila siku na mlenda. Wapi na wapi? Yaani aombe, yani hata nisahau. Na sijui kashona, nasikia anaongea kashona nyuzi 10 na ngapi sijui. Sijui nyuzi 10, angeshona hata nyuzi 100, sio 12 tu. Kwa upumbavu wake. Mwanaume asiyejielewa, mwanaume asiyekuwa na haya. Wengi watajua labda mimi najitetea, mimi sijitetei. Nimempiga kweli na flampeni. Nimempiga kweli kweli kwa sababu ya umalaya wake, na alirudi kalewa, anarudi namwambia hela nilizokupa za kwenda kufungua biashara ziko wapi? Hana hata 100. Wewe utajisikieje? Utajisikieje? Lazima utajisikie vibaya.
Kwa hiyo mzungu kajikimbilia, yani tuseme kanikimbilia tuseme kwamba, au kakimbilia watu kujitetea mapema, kwa sababu mimi alinipigia simu kwamba ameumia na amepigwa na wewe na mumegombana na mume na mke wake, yani mumegombana. Sasa alikuwa anataka aongee kwamba yale yote ambayo yalikuwa yanatokea kwenye ndani ya ndoa yenu. Sasa huenda ina maana kwa unataka utuambie kwamba Zungu alikuwa amekimbia kujitetea mapema.
Zungu kakimbilia kwako kuja kunichafua ili nionekane Dalila sio mtu. Zungu kakukimbilia kwako ili nisije kuongea baadaye nikaonekana yeye ni mbaya. Lakini alichokifanya ni kuniwahi mimi kuja kuniongelea mimi. Lakini Zungu alichokifanya sio kitendo kizuri. Na mimi yani nasema sikatai, nimempiga kweli Zungu. Nimempiga kwa mambo yake ya ajabu ajabu. Na Zungu kakimbia kwako kajua Dalila akimpigia huyu simu inakuweje? Nitakuja kuambiwa vitu vya ajabu ajabu. Ndio maana kaja kunichafua mimi Dalila. Kaja kuniongelea vitu vya ajabu ajabu. Kaja kuniongelea vitu ambavyo havijanifurahisha katika nafsi yangu. Zungu, unaponisikia huko ukome tena ukome. Na siku nyingine usiniongelee, sitaki kunitaja taja jina langu. Ukitaka kuongelea vitu vyako ongea wewe kama wewe. Kwanza unaenda kumwambia ili iweje? Kakusaidia nini? Kakupa mia? Kakupa msingi? Hajakupa chochote. Yaani umeenda kufurahisha nafsi yako tu unavyotaka wewe. Lakini sio kunikomoa mimi Dalila, hutonikomoa abadan. Abadan.
Sasa hivyo vitu vitarudishwa wapi? Yaani hatarudishaje kwa sababu hamtaki kuonana. Yaani yeye hataki kukuona. Na wewe vipi sasa?
Yaani vitu hivyo, kuna rafiki yangu, kuna kipenzi changu ndo atakaye kwenda kuchukua hivyo vitu ataniletea. Nimempa siku 3. Jana usiku nilivyomwambia naomba urudishe vitu vyangu, kanitumia message mambo. Mimi sikumjibu ile message. Naona ni pumbavu tu. Hana akili. Kwangu yule ni kiatu tu, kama unavyoingia chooni unakiacha pale. Nani? Ye nani? Ye nani? Ye nani kwangu?
Kazi sana Dalila.
Bado na bado akae chini ajipange ndio aje anichafue tena kwa mara nyingine. Wewe utanichafua mimi, nitakupakaza unavyotaka wewe sasa. Mimi nakwambia hivi, mimi yani sikufanya kusudi. Yeye ndio kanifanyia vitu vya ajabu ajabu. Alafu eti anakimbilia kwako kuja kunichafua mimi. Dalila sio mtu, mimi nyama. Mimi mbwa. Kashanikuta natembea uchi. Kashanikuta niko baa. Kashanikuta najiuza. Mimi niko busy na kazi zangu.
Ila kwa kitu ambacho tunakiongea kidogo kinaleta mantiki. Huenda kweli Zungu akawa ndo ana makosa mume wako, kwa sababu haiwezekani kwamba mtu aumie tu hivi hivi, yani mtu apigwe tu hivi hivi jamani, kweli?
Haiwezekani mtu eti mtu nifike tu mimi sio chizi. Na akili zangu timamu. Mimi napambana. Tufanyeje maisha yangu mimi na Zungu? Eti yeye mimi napambana huku, yeye anapeleka pesa huku. Mimi napambana huku najinyima kula najinyima kuvaa, anapelekea wanawake pesa. Ili iweje sasa? Mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Yaani nitatafuta tu, nitakuja kumpata alokuwa sahihi kwangu. Kwanza kwa sasa hivi simtaki tena mwanaume kwa sasa. Ni bora nipambane na maisha yangu, nifanye maisha yangu ninavyojua mimi mwenyewe. Nikiona nataka kuenjoy, kuna sehemu nyingi sana za kwenda kuenjoy peke yangu. Nikiona pesa yangu inaniwasha, 200 zangu zinaniwasha, naenda kuenjoy sehemu nyingine.
Sehemu kama zipi?
Hata nikienda Mwanza Rock City Mall inanifaa. Yaani sehemu ziko ni nyingi sana. Nikisema hapa naenda kuenjoy, nikienda wapi Zanzibar, kuna sehemu siwezi kukutajia hizo sehemu. Naenda kuenjoy. Sihitaji sasa hivi sijui kukuambia sijui nimweke mwanaume kwa katika akili yangu. I say no. Sitaki, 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 sitaki. Sitaki. Nimesema sitaki. Zungu kanichafua, na kama kanichafua mimi namchafua kweli kweli. Ni pumbavu, hana akili, ni kiatu cha chooni yule. Jalala kwangu.
Imeisha, ila kama kweli kuna vitu ambavyo unamdai basi bwana, ukishaona tunasema labda ndoa huwezi ukashauri au mapenzi huwezi ukashauri. Hapa tunaweza tukakushauri hapa, au mimi naweza nikakushauri bwana kwamba mambo yaishe, lakini kumbe mwisho wa siku, au labda usimsamee, kumbe mwisho wa siku mkasameana, inakuwa aibu tena kwetu sisi.
Hapana, kwa hapo hata ungenishauri Dalila, naomba urudiane na mzungu. La kwanza mtu anakuingiza hasara. La pili unampa pesa mfanye biashara, anakuona taira anaenda kutumia na watu wengine. Unajinyima kula, unajinyima kula, unajinyima kuvaa. Eti mwenzako afanye biashara, kumbe mwenzako anakuona pumbavu, punguani wa akili. Yaani namwambia shedebu akome.
Akome, akome, akome kama alivyokoma. Sitaki Zungu, simtaki na simtaki na simtaki. Kikubwa Zungu, nirudishie vitu vyangu. Nikikufuata huko nadhani utanipeleka polisi. Mimi naongea, ulisema kwamba mimi naongea ongea naongea ongea. Kuna mtu ambaye anaongea bila sababu? Kuna mtu ambaye anaongea bila sababu?
Umepitia vitu vingi Dalila.
Mimi napitia vitu ni vingi. Natembea sehemu tofauti tofauti, nakutana na kila watu, na kila binadamu. We kama nani? Mimi siongee ongee tu pumbavu, naongea kitu kilichokuwepo. Mimi siongei kwa kuigiza. Mimi naongea kwa kutoka moyoni. Mimi siigizi eti.
Haya, sasa watu ambao walikuwa wanategemea mazuri kutoka kwenu, watu walipongeza sana maamuzi ambayo ulichukua kwamba mfunge ndoa na huyo mzungu wako. Sasa unawaambia nini sasa hivi kwa kitu ambacho kimetokea?
Ninachoambia watu au wapenzi wangu waloweka mikomenti yao wamefurahishwa na kitendo hichi, lilikuwa ni jambo la heri. Lakini alolichanganya mzungu ilo jambo ni mzungu. Kuniletea wanawake, kufanya anavyotaka yeye, kurudi nyumbani saa 11 asubuhi, anaondoka leo saa 12 asubuhi, anarudi saa 11 alfajiri azana. Ndio linatoka huko limelewa tekere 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 tekere. Kwanza ningemwagia maji ya moto ndio awe na adabu. Tindikali kabisa na yale macho yako, yani angezidi yani vingezidi kwa vidogo vidogo. Nasema hivi, mimi ni mwanamke jasiri, mimi ni mwanamke nayejielewa. Siongei eti nikawa naongea upumbavu. Kuna watu wanaongea eti Dalila anatafuta kiki. Dalila nipate kiki mara ngapi kama anatafuta kiki? Kiki nimezipata siku nyingi sana. Kama mnadai Dalila na mimi natafuta kiki, Dalila sitafuti kiki. Kama kutafuta kiki nilitafuta kiki ya Oman, ndio mngejua ile ni kiki. Mimi sitafuti kiki. Mimi naongea vitu ambavyo napitia mimi. Na ndio maana kila siku nasema ukitaka kunifuatilia mimi ujipange. Ukitaka kunipambanisha na mtu yoyote ujipange. Sasa ninachokwambia mzungu, ukome, rudisha vitu vyangu na maneno yako ya ovyo ovyo ya pumba. Yaani ile kaongea, unajua kaongea pumba. Kaongea pumba, kaongea pumba mzungu. Kaongea pumba. Na hivyo vi message vyako unavyonitumia usiku mimi nimelala, tena ukome. Na kubloku, na kuambia tena na kubloku. Sitaki. Nishamaliza.
Haya jamani, Dalila tumemsikia na tulikuwa tunategemea kwamba labda huenda Dalila ndo ana mapungufu, hawa na makosa, lakini kwa hichi ambacho anakiongea au ambacho amekiongea Dalila, huenda huyo mwanaume ndio hana mapungufu au ndio hana makosa, kwa sababu haiwezekani mtu akampiga tu bila sababu au akaumia. Alafu Dalila tunamuona yuko safi tu, yuko shwari kabisa, hana tatizo lolote, hana maumivu zaidi zaidi tu ya kupendeza na kunawili kila siku. Haya bwana, sisi ngoja tuache hivyo, mimi ngoja niwache hivyo bwana. Mambo ya mapenzi bwana, kushauri inakuwa ni vigumu.